Maafisa wa Ukraine siku ya Jumatano waliwaambia wakazi waliobaki huko mashariki mwa jimbo la Donetsk kukimbilia maeneo salama wakati Russia ilipoanzisha mashambulizi mapya katika jaribio la kuchukua udhibiti kamili wa eneo lenye viwanda la Donbas. Msimamizi wa kijeshi wa jimbo la Donetsk, Pavlo Kirilenko, aliviambia vyombo vya habari vya Ukraine kwamba Russia imegeuza jimbo lote la Donetsk kuwa eneo la mapigano ambapo ni hatari kubaki kwa raia. Russia tayari inadhibiti asilimia 55 ya jimbo la Donetsk baada ya kusema kwamba katika siku za karibuni ilikuwa imechukua kabisa mkoa jirani wa Luhansk. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema moja ya malengo makuu ya uvamizi wake wa miezi 4.5 nchini Ukraine ni udhibiti kamili wa sekta ya mashariki mwa jimbo la Donbas linalozungumza Kirasha linalozunguka majimbo hayo mawili. Baadhi ya wa Ukraine wanapinga kuondoka Donetsk, lakini Kirilenko alisema ni takriban watu 340,000 pekee waliobaki nje ya idadi ya watu kabla vita iliyoathiri karibu watu milioni 1.7. Marekani siku ya Jumatano iliweka vikwazo dhidi ya mtandao wa Hong Kong, Umoja wa Falme za Kiarabu na makampuni mengine ambayo inayashutumu kusaidia kupeleka na kuuza petroli ya Iran na bidhaa za petroli kwa nchi za Asia Mashariki, ikiwekea shinikizo Tehran wakati Washington inataka kufufua makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015. Wizara ya Hazina ya Marekani ilisema katika taarifa yake kuwa mtandao wa watu na mashirika ulitumia mtandao wa makampuni yenye makazi yake katika nchi za Ghuba ya Uajemi kuwezesha usafirishaji na uuzaji wa bidhaa zenye thamani ya mamia ya mamilioni ya dola kutoka kwa makampuni ya Iran hadi Asia Mashariki. Mjini Doha wiki iliyopita, mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Tehran na Washington yalimalizika bila mafanikio kuhusu jinsi ya kuokoa mkataba wa nyuklia wa Iran wa mwaka 2015. Miongoni mwa waliotajwa kuwekeza vikwazo Jumatano ni kampuni ya Jam Petrochemical Company yenye makao yake nchini Iran ambayo Washington ilishutumu kwa kusafirisha bidhaa za kemikali zinazotokana na petroli kwa makampuni yote Asia Mashariki ambayo mengi yaliuzwa kwa Iran Petrochemical Commercial Company. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimekubaliana kupunguza uhasama kufuatia wiki kadhaa za mvutano mkubwa juu ya mapigano ya waasi mashariki mwa DRC, ofisi ya rais wa Kongo imesema Jumatano baada ya mazungumzo kati ya marais wa nchi hizo mbili chini ya upatanishi wa rais wa Angola. Lakini mpatanishi rais wa Angola Joao Lourenco ametangaza sitisho la mapigano bila kutoa maelezo zaidi. Patrick Nduwimana anaisoma taarifa kamili.
Ghasia ziliongezeka kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 na bado zinaendelea. DRC ilishtumu mara kadhaa Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23, tuhuma iliyokanushwa kila mara na Rwanda. Ninayo furaha ya kutangaza kwamba tumepata matokeo mazuri kwa maoni yangu, kwa kuwa tumekubaliana kusitisha mapigano kati ya hatua nyingine, Lourenço amesema katika hotuba yake mwishoni mwa mkutano mdogo uliohudhuriwa na Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Kongo katika mji mkuu wa Angola, Luanda. Ofisi ya Tshisekedi imesema ratiba ya msingi ya mazungumzo imeanzishwa ili kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, ikiwemo kumaliza uhasama uliohusisha waasi wa M23 mashariki mwa DRC. Taarifa hizo zinajiri baada ya mazungumzo ya siku nzima ambayo shirika la utangazaji la serikali ya Rwanda limeripoti kuwa yamekamilishwa na ratiba ya msingi ya mazungumzo ya kupunguza uhasama.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia katika matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa Kiislamu wakitumia bunduki na vilipuzi walilipua gereza moja karibu na mji mkuu wa Nigeria na kuwaachia huru maelfu ya wenzao waliokuwa jela na mamia ya wafungwa wengine, serikali ilisema Jumatano. Wakati serikali ikiwalaumu wapiganaji wa Boko Haram, neno linalotumiwa wakati mwingine na maafisa kuwataja wapiganaji wa kundi la Islamic State, lilidai kuhusika kwa operesheni hiyo katika taarifa.
Mashambulizi makali ya Jumanne usiku kwenye viunga vya Abuja yalitokea saa chache baada ya shambulizi la kuvizia kwenye msafara wa usalama wa rais kaskazini magharibi, katika kielelezo cha kushangaza cha changamoto za usalama za Nigeria. Wakazi waliripoti msururu wa milipuko mikubwa na milio ya risasi Jumanne jioni karibu na gereza lenye ulinzi wa wastani la Kuje lililopo umbali wa kilomita 40 kutoka mji mkuu wa makazi ya rais ya Aso Rock. Mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Niger siku ya Jumatano yaliwataka wa Niger kutumia kuni chache kubanika kondoo wao wakati wa sikukuu ya Waislamu ya Eid al-Adha mwaka huu ili kuokoa miti ya thamani. Waliwasihi wabadilishe kuni na kuweka makaa ya mawe yanayochimbwa nchini humo ili kuadhimisha siku kuu ya Eid al-Adha inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa juma, inayofahamika kama Tabaski huko Afrika Magharibi. Mji mkuu wa Niamey pekee hutumia karibu tani 50,000 za mbao au sawa na miti 25,000 kila mwaka kwa ajili ya sikukuu, Wizara ya Mazingira nchini humo ilisema. Kubanika nyama ya kondoo wakati wa Tabaski husababisha matumizi mabaya ya kuni ambayo hayawezi kuendelea kutokana na mgogoro wa hali ya hewa uliopo. Sani Ayuba, mratibu wa moja ya makundi yanayoshiriki katika kampeni, aliliambia shirika la habari la AFP. Theluthi mbili ya Waniger inafunikwa na jangwa na kila mwaka nchi hiyo isiyo na ardhi inapoteza zaidi ya hekta 100,000 za ardhi inayofaa kwa kilimo na kuwa jangwa. Maafisa wa Ukraine siku ya Jumatano waliwaambia wakazi waliobaki huko mashariki mwa jimbo la Donetsk kukimbilia maeneo salama wakati Russia ilipoanzisha mashambulizi mapya katika jaribio la kuchukua udhibiti kamili wa eneo lenye viwanda la Donbas. Msimamizi wa kijeshi wa jimbo la Donetsk, Pavlo Kirilenko, aliviambia vyombo vya habari vya Ukraine kwamba Russia imegeuza jimbo lote la Donetsk kuwa eneo la mapigano ambapo ni hatari kubaki kwa raia. Russia tayari inadhibiti asilimia 55 ya jimbo la Donetsk baada ya kusema kwamba katika siku za karibuni ilikuwa imechukua kabisa mkoa jirani wa Luhansk. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema moja ya malengo makuu ya uvamizi wake wa miezi 4.5 nchini Ukraine ni udhibiti kamili wa sekta ya mashariki mwa jimbo la Donbas linalozungumza Kirasha linalozunguka majimbo hayo mawili. Baadhi ya wa Ukraine wanapinga kuondoka Donetsk, lakini Kirilenko alisema ni takriban watu 340,000 pekee waliobaki nje ya idadi ya watu kabla vita iliyoathiri karibu watu milioni 1.7. Marekani siku ya Jumatano iliweka vikwazo dhidi ya mtandao wa Hong Kong, Umoja wa Falme za Kiarabu na makampuni mengine ambayo inayashutumu kusaidia kupeleka na kuuza petroli ya Iran na bidhaa za petroli kwa nchi za Asia Mashariki, ikiwekea shinikizo Tehran wakati Washington inataka kufufua makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015. Wizara ya Hazina ya Marekani ilisema katika taarifa yake kuwa mtandao wa watu na mashirika ulitumia mtandao wa makampuni yenye makazi yake katika nchi za Ghuba ya Uajemi kuwezesha usafirishaji na uuzaji wa bidhaa zenye thamani ya mamia ya mamilioni ya dola kutoka kwa makampuni ya Iran hadi Asia Mashariki. Mjini Doha wiki iliyopita, mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Tehran na Washington yalimalizika bila mafanikio kuhusu jinsi ya kuokoa mkataba wa nyuklia wa Iran wa mwaka 2015. Miongoni mwa waliotajwa kuwekeza vikwazo Jumatano ni kampuni ya Jam Petrochemical Company yenye makao yake nchini Iran ambayo Washington ilishutumu kwa kusafirisha bidhaa za kemikali zinazotokana na petroli kwa makampuni yote Asia Mashariki ambayo mengi yaliuzwa kwa Iran Petrochemical Commercial Company. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimekubaliana kupunguza uhasama kufuatia wiki kadhaa za mvutano mkubwa juu ya mapigano ya waasi mashariki mwa DRC, ofisi ya rais wa Kongo imesema Jumatano baada ya mazungumzo kati ya marais wa nchi hizo mbili chini ya upatanishi wa rais wa Angola. Lakini mpatanishi rais wa Angola Joao Lourenco ametangaza sitisho la mapigano bila kutoa maelezo zaidi.
Patrick Nduwimana anaisoma taarifa kamili.
Ghasia ziliongezeka kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 na bado zinaendelea. DRC ilishtumu mara kadhaa Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23, tuhuma iliyokanushwa kila mara na Rwanda. Ninayo furaha ya kutangaza kwamba tumepata matokeo mazuri kwa maoni yangu, kwa kuwa tumekubaliana kusitisha mapigano kati ya hatua nyingine, Lourenço amesema katika hotuba yake mwishoni mwa mkutano mdogo uliohudhuriwa na Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Kongo katika mji mkuu wa Angola, Luanda. Ofisi ya Tshisekedi imesema ratiba ya msingi ya mazungumzo imeanzishwa ili kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, ikiwemo kumaliza uhasama uliohusisha waasi wa M23 mashariki mwa DRC. Taarifa hizo zinajiri baada ya mazungumzo ya siku nzima ambayo shirika la utangazaji la serikali ya Rwanda limeripoti kuwa yamekamilishwa na ratiba ya msingi ya mazungumzo ya kupunguza uhasama.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia katika matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa Kiislamu wakitumia bunduki na vilipuzi walilipua gereza moja karibu na mji mkuu wa Nigeria na kuwaachia huru maelfu ya wenzao waliokuwa jela na mamia ya wafungwa wengine, serikali ilisema Jumatano. Wakati serikali ikiwalaumu wapiganaji wa Boko Haram, neno linalotumiwa wakati mwingine na maafisa kuwataja wapiganaji wa kundi la Islamic State, lilidai kuhusika kwa operesheni hiyo katika taarifa. Mashambulizi makali ya Jumanne usiku kwenye viunga vya Abuja yalitokea saa chache baada ya shambulizi la kuvizia kwenye msafara wa usalama wa rais kaskazini magharibi, katika kielelezo cha kushangaza cha changamoto za usalama za Nigeria. Wakazi waliripoti msururu wa milipuko mikubwa na milio ya risasi Jumanne jioni karibu na gereza lenye ulinzi wa wastani la Kuje lililopo umbali wa kilomita 40 kutoka mji mkuu wa makazi ya rais ya Aso Rock. Mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Niger siku ya Jumatano yaliwataka wa Niger kutumia kuni chache kubanika kondoo wao wakati wa sikukuu ya Waislamu ya Eid al-Adha mwaka huu ili kuokoa miti ya thamani. Waliwasihi wabadilishe kuni na kuweka makaa ya mawe yanayochimbwa nchini humo ili kuadhimisha siku kuu ya Eid al-Adha inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa juma, inayofahamika kama Tabaski huko Afrika Magharibi. Mji mkuu wa Niamey pekee hutumia karibu tani 50,000 za mbao au sawa na miti 25,000 kila mwaka kwa ajili ya sikukuu, Wizara ya Mazingira nchini humo ilisema. Kubanika nyama ya kondoo wakati wa Tabaski husababisha matumizi mabaya ya kuni ambayo hayawezi kuendelea kutokana na mgogoro wa hali ya hewa uliopo. Sani Ayuba, mratibu wa moja ya makundi yanayoshiriki katika kampeni, aliliambia shirika la habari la AFP. Theluthi mbili ya Waniger inafunikwa na jangwa na kila mwaka nchi hiyo isiyo na ardhi inapoteza zaidi ya hekta 100,000 za ardhi inayofaa kwa kilimo na kuwa jangwa, serikali inasema.